Mwanangu, hizi ni shilingi 500,000. Tunakupa, lakini sio uondoke nazo.
Makofi mengi.
Uondoke nazo hapa. Tunaenda kukuwekea benki, utapewa kadi yako, sawa?
Mimi nashukuru sana walezi wangu kwa kunisaidia hapa, na ahidi nitasoma kwa bidii na nitaenda kupambana nirudishe heshima yenu kwa kuwa mmejitolea vya kutosha, na naahidi sitaangusha. Nitarudi hapa nikiwa na matokeo mazuri na mtaniona.
Ehe. Sawa. Sasa jamani, huyu kijana, hebu geuka hivi kwanza. Hawa huku wazazi na walezi wa kuona. Huyu kijana mimi nimemuona kwenye mitandao ya kijamii. Waandishi wetu wa habari wa mkoa walimuibua huyu kijana kutoka huko mtaani kwake anakokaa na bibi yako Na bibi yake. Wakasema jamani, kuna kijana huyu ana akili, anajiweza, amefaulu kwenda kidato cha 5 Simanjiro Sekondari. Ni shule ya serikali, lakini kwa mazingira anayoishi na bibi yake, bibi hana uwezo wa kumsaidia hata kidogo. Nikaitazama ile taarifa, nikaisoma, nikatulia naye. Katuma vijana wangu wajaribu kumtafuta ili tujiridhishe. Kweli wakaenda wakamuona. Akaniambia, mkuu, kweli yule kijana anahitaji msaada na anataka kwenda shule. Sasa ataenda shule Simanjiro na ataanza shule. Vifaa vyake hivi hapa naona mnaviona. Ana tranka lake, ana magodoro yake, ana ndoo zake, ni vitu ambavyo familia kwa kweli hawakuweza kufanya.
Wapige makofi mengi. Asante sana.
Sasa anaenda shule, lakini pia nashukuru mmemleta hapa, maana humu ndani ndio kuna walezi. Anaenda shule, mimi nitampa fedha yake ya kujikimu ambayo tunaitoa shule pamoja na vifaa vyake, atakwenda. Lakini mwezi wa 9 shule zikifungwa kidogo, kwenye mwezi wa 10 atahitaji tena huduma mbili tatu ili aweze kumaliza kusoma vizuri. Haya, tunaanza na bwaya. Unalipa shilingi ngapi hapa? Alafu nakuja huko.
Hapo penyewe hapo.
Toeni pochi hizo, toeni pochi hizo. Yaani hapa sipokei ahadi. Hapa napokea cash. Mtoto wetu aende shule vizuri. Mungu akubariki sana. Aha, ubarikiwe. Si mnaona sasa mama?
Haya, wewe endelea.
Ehe, napita huko hivi.
Mkandarasi atakayetoa leo.
Wewe ukasome mwanangu, umeona kazi? Ehe.
Mheshimiwa, naona kama ni nyingi sana, sisi tuweka kwenye box.
Hela nyingi sana eh?
Zinakuja nyingi.
Zinakuja nyingi. Lete hapa kibox changu. Haya.
Ah ah.
Hapana Faraja, vipi? Weka hapo ulicho nacho, weka hapo ulicho nacho, weka hapo ulicho nacho. Tumkusanyie mtoto aende shule. Mtoto aende shule. Au sio? Tushapata hela kwenda shule. Kaka kwenye simu, lete chochote huko ndani. Bosi weka hapo. Weka hapo. Chochote wewe weka huko.
Mheshimiwa, inabidi niwe mlinzi wako, niwe karibu na wewe.
Weka. Naomba ni nani?
Adelason.
Adela Son. Sasa lengo langu halikuwa hata kuchangisha hela, lakini kwa kuwa nimewaona wazazi hapa na walezi, nimesema na wao pia wafanyeje, change kidogo. Mimi nimetoa viwili vitatu na wenzangu pia wamechanga. Sasa uende ukasome. Umenisikia? Tunataka umalize kusoma na urudi hapa tukuone. Utoke kule uje useme jamani, mama mimi nimeshatoka shule sasa nimemaliza kusoma na nimefanya vizuri. Sawa eh? Na usome ufaulu. Uende ukakae usome bila stress. Una fedha ya kutosha hapa. Nyingine tutaweka akaunti. Afunguliwe akaunti na kadi yake apewe mkononi mwenyewe, akitaka 200 anakwenda anachukua hela kake anatumia. Ehe. Benki mnataka kumfungulia akaunti, mseme na nyinyi mnaweka shilingi ngapi kwenye hiyo akaunti.